Mambo ni moto, karibuni tena ndani ya G Hamasa, kijiwe pekee ambacho ukweli unamwagwa hadharani bila kificho. Leo hali imechafuka na harufu ya usaliti inazidi kunuka. Wakati Jemo akiwa amefungwa nyuma ya nondo, huku nje kuna michezo ya hatari inayochezwa. Je, ni upendo utakaoshinda au ni pesa na mamilioni yatakaowatenganisha hawa watu? Kaa mkao wa kula, maana leo simulizi hii itakutoa jasho. Tunaanza na tukio lililotuacha sote midomo wazi, ndoa ya siri ya Yusuf na Zeliha. Wakati familia zikiwa kwenye msukuso mzito, Yusuf ameamua kumfanya Zeliha kuwa mkewe rasmi. "Wewe ndiye familia yangu pekee," anasema Yusuf akimvisha pete. Ni furaha iliyochanganyika na huzuni, maana wakati wa kila peremende za nikaa, kaka wa bibi harusi Jemo anasota selo. Fidani amewaka moto, hawezi kuamini dada yake ameolewa wakati kaka yao anasubiri hukumu. Huu ni usaliti au ni upendo? Fidani anahoji. Lakini Zeliha na Yusuf wamechagua upande wao, wamechagua amani katikati ya dhoruba. Je, ndoa hii itadumu wakati damu bado inanuka mikononi mwa Jemo? Tukielekea gerezani, tunakutana na Jemo aliyejawa na majuto, lakini akiwa na msimamo thabiti. Azize na mama yake wameenda kumtembelea na machozi yanatiririka kama mto. Lakini Jemo ameshasema, nasisitiza, usifanye lolote kunitoa hapa. Nahitaji kulipa gharama ili nafsi yangu itulie. Jemo anataka kuwa mfano kwa wadogo zake, hasa Samet, ili wasifuate mkondo wake wa vurugu. Huku nje, Yavuz anajaribu kurudi kwenye maisha ya familia ya Jemo, akiahidi nitabadilika kwa ajili yenu, lakini Azize anamtolea nje na kuonea chuki kuliko mtu yoyote duniani, Azize anasema kwa ghadhabu. Lakini je, huyu Yavuz atatulia au ndiyo kwanza anapanga mpango mwingine wa kumtumia Jemo kama chambo? Wakati hayo yakijiri, kule hospitalini Hashmet anaendelea na biashara yake ya majeraha. Milioni 10 za Devran zinamfanya aanze kuweweseka. Hata anapopata mpasuaji, kichwa chake kipo kwenye mahesabu ya pesa. Lakini Yavuz anaingia na kutupa bomu lingine. Usiondoe mashtaka, mfunge huyo Jemo ili mimi nipate nafasi kwa mama yake. Hashmet sasa amebanwa pande mbili. Upande mmoja ni mamilioni ya Devran na upande mwingine ni masharti ya Yavuz. Hapa ndipo tunapoona jinsi utu unavyopotea pale pesa inapowekwa mezani. Je, Hashmet atachagua utajiri wa haraka au atafuata masharti ya Yavuz kulipiza kisasi? Mwisho kabisa tunahamia kwenye kilele cha mchezo, meza ya chakula ya familia ya Alaz. Devran amekubali kuketi meza moja na Hazar, lakini ni kama ameketi na nyoka. Pervin anajaribu kuleta amani ya uongo, lakini Hazar anachafua hali ya hewa. Devran, kwa nini unawauzia silaha watu wa Misri kwa siri bila baba kujua? Meza imetikisika. Siri ya Devran ya kutaka kutoa pesa badala ya silaha imefichuliwa na Hazar mbele ya mzee Vahab. Hapa ndipo tunapojiuliza, nani mjanja zaidi? Je, Devran atamziba mdomo Hazar au Hazar ndio kwanza anaanza kumng'oa Devran kwenye kiti chake cha enzi? Tuandikie maoni yako hapo chini. Je, unadhani Jemo akitoka atakuwa mtu mpya au ndoa ya Zeliha na Yusuf ndio itakuwa mwanzo wa vita mpya? Usisahau kusubscribe na kugonga like. Hapa ni G Hamasa, tunachoma penye uozo mpaka ukweli uonekane.